Mheshimiwa Spika, katika kipindi kinachoishia mwezi Machi 2019, jumla ya kilo 27,550.9 za dhahabu zilizalishwa na kusafirishwa nje ya nchi katika migodi mikubwa na ya kati. Migodi hiyo ni pamoja na Geita Gold Mine, North Mara, Pangea Limited, Buzwagi, Bulyanhulu Gold Mine, Shanta Mine na Stami Gold ya Biharamulo, yani Biharamulo Mines. Aidha, kilo 2214.9 za dhahabu zilizalishwa na wachimbaji wadogo, wachenjuaji na wafanyabiashara wa madini nchini. Mheshimiwa Spika, katika kipindi tajwa, karati 309,303.85 za madini ya almasi kilizalishwa katika mgodi wa almasi wa Mwadui, karati 3,352.9 katika mgodi wa El Hilal na karati 4,747.45 kutoka katika wafanyabiashara wa almasi, yani dealers. Pia wachimbaji wadogo wa madini ya Tanzanite wamezalisha Tanzanite ghafi jumla ya kilo 768.75. Tanzanite zilizokuwa zikikatwa na kusafirishwa kiasi cha karati 87,389.02 na magonga kiasi cha kilo 13,146.07. Aidha, madini mengine ya vito kiasi cha kilo 534,728.48 kilizalishwa katika maeneo mbalimbali nchini. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa makaa ya mawe, jumla ya tani 603,328.4 kilizalishwa kwenye mgodi wa Ngaka Kambas Mining Investment mkoani Ruvuma. Tani milioni saba laki tatu na sabini, tani 7,370.69 katika mgodi wa Kabulo Songwe, tani 7,696.96 katika mgodi wa Edenville. Aidha, tani 13,087,433.45 za madini ya ujenzi na tani 5,351,227 za madini mengine ya viwanda vilizalishwa hapa nchini. Mheshimiwa Spika, kudhibiti utoroshaji wa madini. Tume ya Madini kupitia ofisi zake za mikoa na maafisa migodi wa kazi kwenye migodi ina wajibu wa kusimamia uzalishaji na mauzo ya madini nchini. Utekelezaji wa wajibu huu unasaidia kuimarisha udhibiti na utoroshaji wa biashara haramu ya madini katika kuhakikisha kuwa rasilimali madini ambayo tumejaliwa kuwa nayo inakuwa na manufaa kwa Watanzania wote. Tume ya Madini kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama pia imekuwa ikifanya udhibiti wa utoroshaji wa madini. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia mwezi Februari 2019, jumla ya karati 66.6 za madini ya almasi yenye thamani ya dola za Kimarekani 34,782 jijini Dodoma na gramu 77.2 za madini ya dhahabu zenye thamani ya shilingi milioni 6,663,995 mkoani Tabora, kilo 75,957 za madini ya vito yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 1,795,687.8 jijini Dar es Salaam na kilo 5 za madini ya dhahabu yenye thamani ya shilingi milioni 389,789,712 mkoani Geita, gramu 11,445.52 za madini ghafi, karati 1,351 ya vito, jumla ya shilingi milioni 206,576,346.5 mkoani Arusha, tani 3.7 za madini aina ya rhodolite zenye thamani ya dola za Kimarekani 50,162.46 mkoani Morogoro, kilo 319,594 za madini ya dhahabu yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 11,731,814 mkoani Mwanza. Yote haya yalikamatwa kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama. Mheshimiwa Spika, madini yaliyokamatwa katika mkoa wa Dodoma, Tabora, Mwanza, Dar es Salaam yalitaifishwa na serikali. Aidha, madini yaliyokamatwa mikoa ya Arusha, Morogoro na Geita yapo katika hatua mbalimbali za uchunguzi. Mpaka mwezi Machi madini hayo yalikwisha taifishwa, yalikuwa na thamani ya jumla ya shilingi bilioni 6 milioni 363 995.95 na dola za Kimarekani milioni 13 laki 562 284.59. Mheshimiwa Spika, vile vile kudhibiti utoroshaji wa madini nchini, ulinzi umeimarishwa katika maeneo yote ya uzalishaji wenye migodi mikubwa ya kati kwa kuweka maafisa madini wa kazi, yani Mines Residence Officers MRO. Lengo la kuweka maafisa hawa ni kusimamia na kuwasilisha taarifa sahihi za uzalishaji wa madini Na kudhibiti mianya ya utoroshaji wa madini. Aidha, katika maeneo ya viwanja vya ndege na mipakani wamewekwa wasimamizi maalum kwa ajili ya kusimamia utoroshaji wa madini usiweze kuendelea. Nitoe wito kwa Watanzania wote kufanya shughuli za madini kwa kuzingatia sheria za nchi, kwa kuzingatia kanuni za nchi, lakini nitoe wito vile vile kwa wachimbaji wadogo watambue kuwa rasilimali hizi ni zetu wote na wao wawe sehemu ya udhibiti wa utoroshaji wa madini. Mheshimiwa Spika, siku za hivi karibuni kumekuwepo na matukio ya watumishi wasiokuwa waaminifu kwa kushirikiana na wachimbaji na wafanyabiashara madini wasio waaminifu kushiriki katika kuibia serikali mapato kupitia kuwasilisha taarifa zisizokuwa sahihi za uzalishaji madini. Katika kuhakikisha kuwa tunatokomeza tabia hii isiyo ya kizalendo ya serikali kupoteza mapato, serikali imeendelea kuchukua hatua thabiti kwa za kinidhamu ikiwemo kuwasimamisha kazi ili kupisha uchunguzi na kuwafikisha mahakamani wale wanaobainika kukiuka sheria. Mheshimiwa Spika, Tume ya Madini vile vile iliendelea na utoaji wa leseni mbalimbali za madini ambapo hadi kufikia Machi 2019 jumla ya leseni 13,180 ziliidhinishwa kwa ajili ya kupewa leseni za utafutaji madini, uchimbaji mdogo, uchimbaji wa kati, uchenjuaji madini na biashara ya madini. Kati ya maombi hayo, maombi ya leseni za uchimbaji wa kati ya madini zilikuwa leseni 74, utafutaji wa madini leseni 866, uchimbaji mdogo leseni 9725, uchenjuaji wa madini leseni 39, leseni kubwa ya biashara ya madini 736 na leseni ndogo ya biashara ya madini 1734. Kati ya maombi hayo yaliyoidhinishwa, jumla ya leseni 4831 zimekwisha kutolewa katika mchanganuo wa leseni niliyoutaja hapo juu. Mheshimiwa Spika, Tume ya Madini vile vile imeendelea na zoezi la kuisha taarifa kuhusu leseni na kubaini leseni zenye mapungufu pamoja na kuandaa hati za makosa kwa leseni zilizobainika kuwa na mapungufu. Mchanganuo wa leseni zilizofanywa na mapitio ni kama ifuatavyo. Leseni za uchimbaji mkubwa leseni 7 ambapo zimeandaliwa hati za makosa, na leseni za uchimbaji wa kati leseni 271 nazo zimeandaliwa hati za makosa, ambapo leseni 66 zimeandikishwa tayari zimekwisha andikiwa hati za makosa. Leseni za utafutaji wa madini leseni 1509 ambapo leseni 200 zimeandikiwa hati za makosa, na leseni za uchimbaji mdogo 16,356 na kati yake 863 zimeandikiwa hati za makosa. Maeneo yote yatakayofutwa yatabaki wazi kwa ajili ya uwekezaji wenye utayari na uwezo wa kuyaendeleza ikiwemo wachimbaji wadogo. Nipende kutoa wito kwa wamiliki wote wenye leseni za madini hapa nchini kuzingatia sheria ya madini, kanuni na taratibu zinazosimamia sekta ya madini na shughuli zao ili kuondoa usumbufu usio wa lazima wa kunyang'anywa maeneo kwa kufutiwa leseni zao. Mheshimiwa Spika, Wizara kupitia Tume ya Madini ilifanya ukaguzi katika migodi ya Sekenke 1 na B Elia Vat Leaching Plant iliyoko mkoa wa Singida, migodi ya Pamoja Mining, Nyarugusu Mining iliyoko Geita, mgodi wa zamani wa Resolute Tanzania Limited, eneo la uchimbaji madini la wachimbaji wadogo Mahenge Mahene mkoani Tabora, maeneo ya uchenji wa dhahabu katika mkoa wa Tabora, mgodi wa dhahabu wa chini kwa chini underground mine wa Bulyanhulu. Ukaguzi hizi zote zilibaini mapungufu katika kusimamia masuala ya kiusalama, afya na mazingira na kuwepo kwa mashimo na maeneo hatarishi yenye kemikali ambazo ni hatarishi kwa afya za watu. Mheshimiwa Spika, kufuatia mapungufu mbalimbali yaliyobainika, Tume ya Madini ilitoa maelekezo ya kufanyika marekebisho katika migodi hiyo kama ifuatavyo: kufukiwa kwa kuweka vizuizi katika mashimo ya wazi yasiyotumika, kuzuia wachimbaji kuhifadhi na kuuza baruti bila ya kuwa na vibali, kuhakikisha kuwa wafanyakazi wote katika maeneo ya uzalishaji wa madini wanatumia vifaa kinga, yani protection gears, ambazo zitawasaidia kujikinga na madhara. Mheshimiwa Spika, Tume ya Madini pia iliendelea kusimamia na kuhakikisha kuwa kampuni za uwekezaji katika sekta ya madini zinatumia bidhaa zinazozalishwa na huduma zinazopatikana hapa nchini. Katika kufanikisha sharti hili, waombaji wote wenye leseni kubwa na za kati za uchimbaji madogo, yani Special Mining License SML na Mining License ML, walitakiwa kuwasilisha mipango ya kuhusu kutumia bidhaa zinazozalishwa na kutumia huduma zinazotolewa na makampuni ya Kitanzania, yani Local Content Plan. Mheshimiwa Spika, mwaka wa fedha 2018/19 Tume ya Madini itatekeleza shughuli zifuatazo. Kwanza, kuimarisha shughuli za ukusanyaji mapato ya serikali yatokanayo na rasilimali madini. Pili, kuimarisha ukaguzi Wa usalama, afya, mazingira na uzalishaji wa madini katika migodi midogo, ya kati, mikubwa na kusimamia shughuli za uzalishaji katika mitambo ya uchenjuaji madini, kuendelea kuboresha mazingira ya kuwawezesha wananchi kuweza kunufaika na rasilimali madini, kuimarisha udhibiti na utoroshaji wa madini, kuimarisha usimamizi wa biashara ya madini na kushughulikia migogoro itokanayo na shughuli za madini. Tume ya Madini itaboresha mfumo wa kielektroniki wa kutoaji wa leseni pamoja na upatikanaji wa taarifa zake. Mheshimiwa Spika, shukrani. Mheshimiwa Spika, mafanikio yaliyofikiwa katika kuendeleza sekta ya madini yanatokana na michango inayoendelea kutolewa na wadau mbalimbali. Kipekee naomba nimshukuru Mheshimiwa Stanislaus Harun Nyongo, mbunge na naibu waziri wa madini, kwa namna anavyonipa ushirikiano katika kusimamia sekta ya madini. Hakika nikiri kuwa tangu tulivyochaguliwa wote kama manaibu waziri wa wizara hii na kwa sasa kama naibu waziri wangu, amekuwa na mchango mkubwa sana katika kusimamia sekta hii. Aidha, naomba nimshukuru sana Profesa Samuel Msanjila, katibu mkuu wa Wizara ya Madini, kwa namna anavyosimamia utekelezaji wa majukumu ya wizara. Aidha, niwashukuru wenye viti wa Tume ya Madini, Profesa Idris Kikula, katibu mtendaji wa Tume ya Madini Profesa Shukrani Manya, makamishina wote wa tume kwa kusimamia kwa umakini uendeshaji wa tume. Kipekee nawashukuru sana wakuu wa vitengo, wenye viti wa bodi zilizo chini ya wizara, viongozi na taasisi na wafanyakazi wote wa Wizara ya Madini kwa ushirikiano mkubwa wanaonipatia na kujituma kwao katika kuhakikisha kuwa jukumu la Wizara ya Madini na lengo lake linafikiwa bila vikwazo vyovyote. Vile vile naomba nitumie fursa hii kuwashukuru washirika wetu wote wa maendeleo, wamekuwa bega kwa bega pamoja nasi kutekeleza mipango yetu ya sekta ya madini. Washirika hao wa maendeleo wanajumuisha Benki ya Dunia, Serikali ya Jamhuri ya Watu wa China, Serikali ya Jamhuri ya Watu wa Korea ya Kusini, Misri, Australia. Serikali itaendelea kushirikiana na wadau hawa katika kutekeleza majukumu haya. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa shukrani zangu za pekee na za dhati kwa wananchi wa jimbo la Bukombe ambao kwa muda wote wameendelea kuniamini na kunipa ushirikiano wakati natekeleza majukumu haya. Napenda niwaahidi watu wema hawa wa Bukombe kuwa mimi nitatumia kipaji nilichopewa na Mwenyezi Mungu, nitatumia nguvu zangu nilizonazo kuwatumikia kwa nguvu zangu zote na kamwe sitawaangusha, na nawaomba tuungane tujenge Bukombe yetu. Mheshimiwa Spika, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitamshukuru kwa dhati kabisa mke wangu mpenzi Benedetta Clement Biteko pamoja na watoto wangu Elshadai, Evin, Elis, Abigail, Amon, Abishai, Amos kwa kunivumilia, kuniunga mkono na kuniombea kwa Mwenyezi Mungu ili niweze kutekeleza majukumu niliyopewa na Mheshimiwa Rais katika kujenga na kutetea maslahi ya taifa. Mheshimiwa Spika, ili kutekeleza majukumu ya Wizara ya Madini mwaka 2019 na 20, naomba bunge lako tukufu liridhie na kupitisha makadirio ya jumla ya shilingi bilioni 49 milioni 466 898 na 200 kwa ajili ya matumizi ya wizara na taasisi zake mwaka 2019 na 20 kwa mchanganuo wa bajeti kama ifuatavyo. Bajeti ya maendeleo bilioni 7 milioni 39 na 810 na 200 ambazo ni fedha za ndani. Bajeti ya matumizi ya kawaida shilingi bilioni 42 427 na 80 na 88 elfu ambapo shilingi bilioni 16 milioni 473 825 ni kwa ajili ya mishahara na shilingi bilioni 25 milioni 953 263 ni matumizi mengineyo.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.